Rais wa zamani wa Mali Ibrahim Boubacar Keita amefariki dunia Jumapili tarehe 16 Januari mwaka 2022 kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na familia yake. Taarifa ya kifo chake zilithibitishwa katika mtandao wa Twitter na waziri wa zamani wa mambo ya nje ambaye pia alikuwa mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Mali. Mbali na sababu za kifo chake kutowekwa wazi, Bwana Keita kwa miaka mingi amekuwa akitafuta matibabu katika Umoja wa Falme za Kiarabu na alilazwa hospitalini mwezi Septemba muda mfupi baada ya kupinduliwa. Kiongozi huyo ameiongoza nchi ya Mali huko Afrika Magharibi toka mwaka 2013 hadi alipopinduliwa madarakani mwaka 2020. Katika mapinduzi ya mwaka 2012 yalisababisha mzozo ambao ulimsaidia kushinda uchaguzi wa mwaka huo. Mapinduzi mengine ya Agosti 2020 yalisababisha kukamatwa kwake na askari wenye silaha ambao walimlazimisha kujiuzulu kupitia televisheni, ingawaje baadaye aliachiliwa huru. Kuingia kwake madarakani mwaka 2013 kulifuatia mzozo ambapo viongozi wa mapinduzi walipindua serikali, kisha waasi wakaiteka miji ya kaskazini mwa Mali. Kundi la Waislamu wenye msimamo mkali walitumia machafuko hayo na kuweka uongozi wa sharia katika mji wa Timbuktu, lakini tangu wakati huo ukosefu wa usalama ulienea katika eneo hilo. Wakati alipoingia madarakani, wananchi wengi wa Mali walimuona Keita kama mtu mwaminifu ambaye angeweza kuiongoza Mali kutoka katika migogoro mbalimbali nchini humo. Ibrahim Boubacar Keita alizaliwa tarehe 29 Januari mwaka 1945 na alikuwa waziri mkuu wa Mali kutoka mwaka 1994 hadi 2000 na rais wa bunge la kitaifa la Mali kutoka mwaka 2002 hadi 2007. Na huyu ndiye Ibrahim Boubacar Keita aliyekuwa rais wa Mali huko Afrika Magharibi. Rajabu Msangi, na hii ni Afrika Yetu.